La shak, hata kama ningekuuliza haihitaji mutawasiti wala thanawi wala PhD, wazani ni nani zaidi anafaa kufanyiwa ihsan, unataka kuanza naye, ungeniambia ni mzazi wangu mimi, bila shaka ungesema tu hivi automatically. Idhan ahsin ila walidaik, mfanyie wema kwanza kabla ya yote, mfanyie wema mzazi wako au wazazi wako kama wote wapo. Bibirrihima, kwa kuwafanyia wema, hasa maana ya wema, wa taatihima, na kuwasikiliza, kuwatii, fil ma'ruf, katika yale mema wanayokuamrisha. Wasikilize wazazi wawili, usiwapuuze, hautofika pahala. Walisali lkhairi ilayhima, na jaribu maisha yako kuwapelekea mambo ya kheri wazazi wako wawili. Min amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, kuamrisha mema na kuwakataza ubaya, na yote yale ambaye ni mema yatakowavusha wazazi wako hapa duniani wapate kuingia akhira wakiwa salama salmini. Wa kuffu al-adha anhum au anhuma, zuia maudhi, zuia maneno kwa wazazi wako, usiwakere wazazi wako. Hata kama ikitokezea matashi ya mzee wako aonavyo wewe, yeye we sivyo unavyoona hivyo, fanya subira, fanya subira, mheshimu, zuia maneno. Ikiwa Allah katika Qur'an anasema wala takul lahuma uff, usije waambie hata siku moja hii imekatazwa. Je, wewe ambaye unaweza ukamwambia mzee kabisa wewe kadha wa kadha, unakuwa na hali gani? Wa akthir min ad-du'ai wal istighfari ilayhima fi hayatihima wa ba'da mautihima, zidisha kuwaombea dua, zidisha kuwaombea dua wazazi wako wawili, Allah waongoze katika njia ya sawa. La alla wewe uko katika imani na wao wako katika imani nyingine, zidisha kumwomba. La alla mko katika imani lakini bado wana mashaka, bado kuna shirki, bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji, bado wanapungwa, bado wanafanya matambiko, zidisha dua. Kama wako katika toa, wazidishie, wazidishe toa pia, na waombee msamaha kila wakati katika maisha yako wewe, ni kwenye swala, ni kwenye mambo yako mengine, waombee istighfari sana wazazi wako wawili. Na kama fi hayatihima, wakiwa wako hai, wa baada mautihima, na baada ya wao kuondoka. Hawa nafasi yao ni kubwa sana kwako wewe, ndio waliokufikia, ni sababu ya wao baada ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe kuwemo katika hii ardhi. Yaqulu azza wa jalla wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake. Husna, neno limekuja kwa maana awafanyie wema, ihsani wazazi wake wawili. Na katika lugha ya kisheria alwasiya muqaddamun ala al-amri au aqwa min al-amri, wasia una nguvu zaidi kuliko amri. Amri ipo pale pale, lakini wasia ni zaidi. Wa fi sahihain عن عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضي الله عنهما قال قال صلى الله قال عمرو ابن العاص، عبد الله ابن عمرو ابن العاص، mtoto sahaba na baba sahaba, asimulia hadithi ambaye imo katika sahihi al-Bukhari na Muslim, asema aqbala rajul ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqala ya rasul Allah, akamwambia ewe mtume wa Allah, ubaiuka ala al-hijrati wal jihad abtaghi al-ajra min Allah. Ewe mtume wa Allah, ninakupa ahadi wewe, mimi kuhama na wewe siku unahama kwenda Madina, na katika kuipigania dini ya Allah tutakuwa sambamba mimi na wewe, sintokuacha nyuma.
Faqala lahu nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hal laka min walidayka ahadun hayyu, hivi wewe kijana kuna mzazi wako aliye hai? Qala na'am, akamwambia ndio. Bal kilahuma ya Rasulullah, bali wote wako hai. Faqal fatabtaghi al-ajra min Allah, hivi hawa wote wawili hao wataka kupata ujira kwa Allah? Qala na'am, akasema ndio. Qala farji ilayhima fa ahsin suhbatahuma, rejea nenda kwa wazazi wako wawili kawafanyie wema, utayapata haya unayotaka kwangu mimi au zaidi.